الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون، وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Syahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnari wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa wal ifada wal istifada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Kuna simu ina sauti hapa. Tunaendelea na darasa yetu leo, tunaendelea Suratu Rum aya ya 22. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea alama za uwepo wake katika kutusaidia na kuthibitisha akida sahihi ili tupate kumjua na iwe wepesi kwetu kumkimbilia, kumwabudu na kumtii. Miongoni mwa alama hizo ndio anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili na alama za uwepo wake khalqu samawati wal ardh, ni kuziumba mbingu saba na ardhi saba. Miongoni mwa alama kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alioziumba hizo mbingu saba na akaumba ardhi saba. Unaulizwa, Mungu yupo? Ndiyo yupo. Tupe dalili za uwepo wake. Mwambie khalqu samawati wal ardh, ni kuumba mbingu na ardhi. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizu alghafur. Mbele alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ndiyo ameumba mbingu saba tibakan, hali ya kuwa ni zenye kubebana, tabakan an tabaq. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut. Tulisema nadhani juzi hapa, hutoona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tofauti, hutoona. Farji'il basar, rudisha tena jicho uangalie mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Hal tara fiha min futur, hutoona mpasuko. Hiyo hal la, manake hutoona mpasuko, hutoona uchakavu. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi, kaziweka hivyo alivyoziweka tangu alivyoziumba na mpaka leo, rangi ni ile ile, muweko ni ule ule, tena bighairi amadin tarauna, zimesimama mbingu pasi na nguzo mnaoziona. Leo tumekaa hapa tumefunikwa na jisakafu hilo hilo bwana, ikitoka nguzo moja tu hapo, moja tu, kutokana na mahesabu na vipimo vya architecture wetu, nguzo moja tu sisi tupo hatarini, sio zote. Ukiitoa ile pale, jumba lote hili litakolapse kwa sababu ya vipimo vya msomi aliochora hii nyumba. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba, hazina nguzo hata moja, na wala hazipasuki wala hazianguki. Tumeelewa na juzi juzi tulikwenda Kariakoo, nyumba zile ilianguka ikaua waliokufa. Ni mtu tukaenda katika chini kule, ndio inaitwa basi nini, akuivunja ile nyumba, katoa kipande cha ukuta kama hivi, jidude lote likaanguka likawaua waliokuwa.
Farji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basara karratain. Mungu anasema kwa kutamba, farji'il basara hal tara, rudisha jicho lako hilo hilo ulilotizamia mara ya kwanza lirudishe tena. Hal tara min futur, yani la tara min futur. Hata ukitizama vipi utaona crack ya mbingu, haina crack. Kama hujatosheka, farji'il basara karratain, lirudishe jua jicho lako mara mbili na mara tatu. Hiyo inakutosha kwamba Mungu yupo na tunatakiwa tumwabudu kwa kazi hiyo aliyoifanya, na akaifanya kwa mipango, sijui kaenda kusoma, sijui simamisha nguzo. Mbingu saba na ardhi saba ameziumba kwa muda wa siku sita. Watawakkal alal hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi wa kafa billahi shahida. Mbele amsome Qur'ani Suratul Furqan, uone Mwenyezi Mungu anasema pale. Mimi leo siwasemei, kila siku anasema mimi tu. Sheikh Athmani ulikuwa unasoma zamani hiyo sura. Barakallahu fik. Alladhi, leo mtu akisoma namlipa, namtunza, mpe teni yake. Huo bwana. Alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Msalim Mtume Muhammad. Maneno anayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo ameumba mbingu saba na ardhi saba fi sittati ayamin, katika siku. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akaenda kulingana sawa katika kiti chake cha enzi. Fas'al bihi khabira, muulize huyo mambo mengi anayajua. Hata ingekuwa angesema miaka 6 au miaka 600, miaka bilioni 6 pia isingetosha. Mbingu tena ziko saba na hivyo zilivyo, mwenyewe ameziumba kwa siku 6, na yeye Mwenyezi Mungu anahitaji siku 6. Mungu anahitaji siku 6. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Mungu hahitaji siku 6 kwa sababu yeye anachokitaka an yaqula lahu kun, ni mujarrad wa kukiambia tu kile kitu kun, kuwa, fayakun, kinakuwa pale pale, hana haja. Lakini mbona siku 6? Kweli alihitaji siku 6? La, bali lile ni somo anatupa sisi tunapoyaendea mambo, basi pia tujipe muda katika kuyafanya, tuyape muda mambo yetu. Mfano jambo la kusoma, jambo la mpaka ukawa una elimu, unahitaji muda. Akhi, la lan tanala alilma illa bisittatin, saumbika an majmu'iha, twende bibayani, dhakaun wa hirsun wa wastima'un, sio wa burhatun wa irshadu ustadh, la mwisho wa tulu zaman. Nakupa simekufundisha mimi mwenyewe bwana, au umejifundisha mwenyewe? Leo nina hela hapa